Hapa mfano mdogo tu, mimi simu zangu natumia fingerprint vile vile. Kuna wakati inanigomea. Na ikinigomea najaribu najaribu inanipiga penalty, nikae nusu saa nisubiri ndo nirudi. Ndo technology ilivyo. Sasa nyinyi wote mpo hapo, mnaona juhudi ambazo zinafanyika, mtu anaambiwa aende kunawa mikono, narudi, asuguza ndimu, inakataa. Sio kwamba labda watendaji ndio wamefanya hivyo kusudi. Watendaji wanakuwa wanajitahidi. Kwa hiyo wanaposema kwamba labda uende utaitwa baadaye, nyinyi ma reserve wenu wasikae tena huko kuwashawishi vinginevyo, kwa sababu unamkosesha sasa yule mtu ile haki yake. Kwa hiyo ni kwamba lazima kuwe na uaminifu, tuaminiane na tusiwe na dhana, sababu zinajengeka dhana kwamba labda kuna watu fulani tu ndio wanakuwa wanapata matatizo ya fingerprints. Mashine haimjui mtu, haimjui mtu yoyote, na wote mko hapa. Kasema mkuu wa kituo kwamba zoezi linaenda kwa uwazi. Kuna yeyote anaibisha katika hilo? Hakuna anaibisha. Kwa hiyo tuwe na kuaminiana ili mambo yetu yaende vizuri. Wote ambao wana sifa na vigezo vya kuandikishwa waandikishwe, na zoezi liende kwa salama, liende kwa amani. Hii amani tulikuwa nayo tuendelee kuwa nayo, kwa sababu bila hii amani hamna chochote ambacho tunaweza kufanya. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila kitu kinaenda sawa. Nadhani umepata maelezo mazuri tu, shaka yote muondoa. Kwa hiyo tumalize zoezi letu kwa usalama. Hawa ambao wako pending na uhakika wote watakuja baadaye, watakuja kwa clear docket.